Bwana.
You are worthy to be praised,
Sifa zina wewe Bwana, uweza ni wako Bwana, mamlaka ni yako Yesu.
You are worthy to be praised. Lord, Abba Father, you are worthy, you are worthy, you are worthy, you are worthy.
Hatukusi utukufu, bali utukufu ni wako wewe Bwana. Tu es bon Seigneur, tu es de louange Jésus.
You are worthy, my Maker. You are worthy, my Maker.
Clap our hands for Jesus.
My God.
Clap our hands for Jesus.
Hallelujah.
Clap our hands for Jesus.
My God.
God is good. God is good. Tumshangilie Bwana tena. Clap our hands for Jesus once again. We may be seated. Amen, amen.
Amen.
Ndiyo, ninamshukuru Mwenyezi Mungu,
Also, I'm very thankful unto God
maana yeye anaenea na anatosha kwa maisha yangu.
for His worthy in my life.
Ninapotafakari kuishi kwangu
When I meditate, for me living
ni muujiza mkubwa kutoka mbingu.
is a great miracle from heaven.
Nikiangalia ni wangapi wenye nguvu, wenye kujulikana ambao wako wanatuacha siku baada ya siku.
When I look around, I meditate how many strong, rich, who pass away every day.
Ninaona ni vema sana kumtafuta Mungu hizi siku.
I truly see better to search for God in our days.
Acha niende kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali tena hiki.
Let me grab this opportunity to thank God.
Nashukuru baba mchungaji pamoja na baraza lote nzima
I'm much thankful unto the leadership of the church
kwa kunipa nafasi tena mimi ambaye ni mdogo katika watumishi wadogo.
to give me this opportunity, me who is a very young among the little servants.
Lakini neema ya Mungu inasema
For the word of God says,
tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya baraza lote nzima.
let us clap our hands for the entire leadership of the church.
Acha tusimame kwa kuliheshimu neno la Mungu
Let us stand up on our feet by honoring the word of God.
na twende tukusikia mausia ya mbingu asubuhi ya leo ama mchana wa leo.
And so we should share what the heaven is about to tell us today.
Tushike Biblia zetu
Let us have our holy books
katika Warumi
in the book of Romans
sura 12 na mstari wa kwanza.
12, 1.
Warumi
Romans verse 12, only the first verse.
sura 12 na mstari wa kwanza. Kiingereza kitaanza kisha Kiswahili nitamalizia.
English translation will start as I will be following with a Swahili translation. If you are ready there, Romans.
Warumi sura zake 12 na mstari wa kwanza.
Hold on a bit.
Kiingereza kama kiko.
Kiko Baba. I'm reading in the book of Romans chapter 12, only verse 1, which says, in the wonderful name of Jesus our Lord.
Amen.
I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Amen.
Amen. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Amen.
Amen.
Tunaweza tukaketi.
We may have our seats.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Amen.
God is good.
All the time.
Nitamsihi interpret kwa rehema za Mungu kama angesogea mbele kidogo. Amen, amen.
Amen.
Mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Warumi sura zake 12 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema aseme na wasii ndugu,
Where we read in the book of Romans chapter 12 verse 1, the scripture says, I beg you, my beloved one, by the mercy of God, my beloved, that
na wasii kwa rehema zake Mungu, ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu
give your bodies so it can be a sacrifice that is very, very wanted to God.
iliyo hai, iliyo takatifu, inayompendeza Mungu.
The one which is holy, that is please God.
Asubuhi ya leo mpendwa katika Kristo,
This morning, my beloved in Christ,
nilitaka nikufariji na nikusihi,
I want to encourage you by telling you, by the word of God is our cure.
maana neno la Mungu ni dawa, maana neno la Mungu ni la nguvu kwa maisha yetu.
The word of God has power upon our lives.
Nimekuja kukusihi mpendwa,
I came to beg you, my dear, By the mercy of God, may God able unto us so we can offer our own bodies so it can be sacrifice that is holy, that is holy, that is pleasable to God.
kwa huruma zake Acha Mungu atuwezeshe tutoe miili yetu iwe dhabihu iliyo kamili, iliyo takatifu, inayompendeza Mungu. Somo ya siku ya leo, kuitoa miili yetu kuwa dhabihu ama kuwa sadaka inayompendeza Mungu.
For the topic of today, to give our bodies to be sacrificed, to be a sacrifice that pleases to God.
Kinachoshinda watu wengi duniani,
What is very difficult to human being in our days, that is very hard and difficult to human being in our days.
kilicho kigumu duniani ya leo, sisi wanadamu tunasahaulika shabaha yetu ya kuwa duniani.
As human being, we are forgetting our purpose to be alive.
Tunajiingiza katika mengi,
We are introducing ourselves in a lot, and we forget what our purpose.
tunasahau shauku yetu sisi. Nilipokuwa nikifikiria mahali ambapo tulipokuwa
When I was meditating over everything before creation, before God can put a human being, when we were,
kabla ya uumbaji, kabla Mungu hajafinyanga udongo, ambapo tulipokuwa, kama kuna mahali ambapo pana dharau leo
and if there is something they are undermining today, is where there is dust.
ni panapo mavumbi. Kama ukitaka mtu achukie na asikusemeshe kesho,
And if you wish somebody to hate you in your life,
mumwagie mavumbi ama matope.
throw him or on her a dust.
Lakini Mungu mwenye rehema
But the merciful God,
akatuona tulipokuwa,
when he saw where we were, and he said, no,
akasema hapana, acha nifinyange udongo, acha tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu,
let me put this dust. Let us create a human being on our own image.
ili apate kufanana na sisi,
So him or he can look alike us.
ili apate kutenda iliyo shabaha ya mbingu,
So he can do the purpose of God.
ili apate kutenda yaliyo mapenzi yangu mimi Mungu.
So he can do the will of God.
Lakini tunashindwa wapendwa.
Unfortunately, now, beloved, after God taking us where we were, and he brought us closer to him where we are,
Kisha Bwana kututoa kwenye mavumbi, kutuleta mahali ambapo tupo sasa leo, tunashindwa kutoa mili yetu kuwa dhabihu,
now we are failing to give our own bodies as sacrifices.
tunashindwa kutoa mili yetu kuwa sadaka mbele za Mungu,
We are failing to give our bodies as a holy sacrifice.
na tunalia usiku na mchana,
Every day and night we are crying, Father, may you remember me.
aseme Baba unikumbuke, Baba unanisahau mie.
Father, you are forgetting me.
Ni je, unajitoa kuwa dhabihu mbele za Bwana?
How are you giving as a holy sacrifice?
Unajitoa kuwa sadaka ambayo inampendeza Mungu?
Are you giving as a holy sacrifice which is pleasing God?
Mbingu zikikuangalia kweli,
When heaven looks unto you,
eske mbingu ziko fiere na wewe mpendwa?
is it sure that heaven is sure about what you are doing is pleasing Him?
Siku ambazo tunazoziishi,
The days which we are living now, when I'm looking at myself,
ninapozitizamia natamani kuishi nyumbani mwa Mungu.
I desire to live in heaven where God is.
Natamani kukamata yangu yote ama iforo yangu yote
I desire to take whatsoever belongs to me and pack go, so I can leave this world and go back home.
nimalize kwa mbingu, ili nipate kujaza basketi yangu ama kituko changu.
So I can fill my own basket which I was given.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Nikitizama taifa la Israeli,
When I look up to the Israelite nation,
ni watu ambao waliheshimu sana kumtolea Mungu dhabihu ama sadaka.
there are people who knew and respected that prophet to God.
Ni watu ambao wameona umuhimu wa kumtolea Mungu.
Those are the people who saw the goodness of giving it to God.
Hata Mungu anaita ni taifa teule
That is why God calls a chosen nation for how they behaved unto Him.
kwa mwenendo wao. Dhabihu ni nini kama tukitaka tuelewe vizuri?
What is sacrifice?
Dhabihu nikitazama katika Agano la Kale
When I look to the Old Testament,
ni kitu kama vile mnyama
it's like an animal
ambayo ilikuwa inatolewa madhabahuni
which was given unto the altar for a certain purpose.
kwa shabaha fulani. Na hii dhabihu, maandiko yananiambia kama haikukuwa na makosa yoyote,
And this sacrifice, and the Bible says that it was a sacrifice which was not blamed,
ilikuwa ambayo ni safi.
was very holy and clean.
Hauwezi kwenda kumtolea Mungu
You can't go to offer to God what is not value.
vyenye haviko sawa. Nikafika naona habari ya Kaini na Abeli.
When I looked to the story of Cain and Abel,
Mmoja ameleta dhabihu iliyo safi ya kumpendeza Mungu
one brought the sacrifice which was pleasable to God, the one who was Abel, and his brother Cain, and he brought from his fruit fields.
ambaye ni Abeli. Kaini naye akaleta matunda yake ya kawaida. Kwa nini naenda huku kote?
Why am I going so After teaching,
Wafuasi wake, kisha kuwaonesha namna gani watachunga utakatifu,
after telling them how to live a holy life,
kisha kuwaonesha namna gani watamtolea Mungu kwa mfuko yao,
after showing to them how to offer God with their belongings,
akawaambia sasa muda imefika,
and he told them that time is up.
nimekuja kukusihi tu,
I came to beg you, my dear.
nimekuja kukusihi tu
I just arrived to beg you, my beloved.
kwa rehema za Mungu, tujitahidi tujitoe kuwa sadaka, tujitahidi kutoa kuwa miili yetu kuwa dhabihu iliyo kamili mbele za Mungu.
By the mercy of the Holy God, let us do our best. Let us give ourselves to be the holy sacrifice to God.
Wakati Baba Mungu atakapotuona sisi,
When God our Father sees at us, are we going to please Him?
tutampendeza. Tunashindwa kujitoa miili yetu,
We are failing to give our body.
tunashindwa kutoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo safi mbele za Mungu.
We are failing to give our own body to be a holy sacrifice.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Hapa Paulo anawaonesha
Here Paul is showing unto them
madevoir
what they have to.
ama kazi ambayo wataifanya
The duties which they have to do.
ili Baba aliyetuumba sisi,
So our Creator,
ili Baba aliyetuleta sisi
so the one who brought us
apate kuwa fiere na sisi.
to be proud of us.
Utakapojua siri ya kujitoa mwili wako kuwa dhabihu,
When you decide to give your body as a sacrifice,
mwili wako utakapokuwa sadaka mbele za Mungu,
when your body becomes a sacrifice which is holy to God,
mfuko yako hiyo haita resist.
your pocket will never hesitate.
Shida ni nini?
The problem is,
Tunataka kumtolea Mungu sadaka,
we want to give to God the offering,
lakini miili yetu tunaiacha nyuma.
but our bodies remain behind.
Kiroho na kimwili vinaenda pamoja.
Spiritually and physically, they are always connected.
Haleluya.
Amen.
Tujifunze kumtolea Mungu dhabihu iliyo safi.
We have to learn how to offer God the offering which is holy.
Usijifunge katika mambo ambayo kesho yatakuacha.
Not to hold yourself to something which will leave you tomorrow.
Unaona madhabahu ambayo ilikuwa na mwanga wa damu hapo kwa Agano la Kale.
In the Old Testament, the altar which they could pour blood on it.
Nilipokuwa nikitafakari maandiko,
When I was meditating over the way,
nikaona upendo wa kwanza ambao ni wa Yesu Kristo.
I saw the first love of Jesus Christ.
Yesu Kristo ambaye ameondoa ile habari ya kumwaga damu kwa madhabahu yetu.
The Jesus who deleted the issue of pouring blood,
Walikuwa wanatengeneza mnyama kwanza anakufa ndio wanamtoa.
they could slaughter an animal and then they can offer.
Lakini kwa kufa kwa Yesu na kufufuka kwake sisi
But by the death and the resurrection of Jesus Christ,
tumefanya washindi zaidi ya washindi.
we become conquerors over everybody.
Na hata Paulo akapata ufunuo ya kuwa
And Paul was revealed that we should give our bodies to be a holy sacrifice, not a dead offering.
tutoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai, hapana sadaka ya kukufa. Hapo siku ya nne nimepokea mengi hapo.
On Thursday, I received a lot here.
Nimegundua ya kuwa Mama Ana
I discovered that Anna,
ambaye amepewa mtoto kutoka Bwana,
the one who was given a son from heaven,
naye akasema nimemwomba kwa Bwana
and she said, for I have been crying for this son, and he answered them to me.
na Bwana Mungu akanipa. Nimemlilia Bwana, Bwana akanipa.
I cried to him, and he heard me.
Akasema nitamtoa mtoto wangu akiwa hai, akiwa hai akae nyumbani mwa Bwana.
She decided, I'll give him as he's alive. As he is alive, she should remain in the temple of the Lord.
Watu wengi duniani
In our days, many people in the world, instead of giving themselves to the Lord,
wanataka kujitoa kwa Bwana wakati wamezoofika,
when they are weak, they are not worthy anymore.
wakati hawawezi tena. Unaleta mwili ambao ushakuwa sasa karibu kufa.
Now you bring the damaged body which is about to expire.
Injili inahubiriwa
The gospel is being preached.
wakati wewe ukingaliki mzima,
Once you still healthy, when you still strong with your own breath, it's the time now for you to give yourself to the Lord as a sacrifice which is holy, as a sacrifice which is pleasable to God.
wakati una uhai ndani mwako, ni pale ambapo wewe jitoe kwa Bwana kama sadaka iliyo hai, kama sadaka inayompendeza Mungu. Haleluya.
Amen.
Nikitizama mwili jinsi ilivyoumbwa,
When I look how the body was created,
mwili ina mambo matatu ambayo ni makubwa.
the body has three greater things.
Ninaona roho,
I see the soul.
Naona roho, naona nafsi, naona na mwili huu.
I see the heart. I see the soul. And the heart of the body.
Kama hakuna kimoya kati yao kimoya kikipunguka,
If one of those three lacks, there's no completement.
hakuna ukamilifu. Ni kama vile utatu mtakatifu wa Mungu Baba.
It's like the Trinity of God.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Inahitajika nafsi yako,
It means that your soul, your heart, and the body which comes to give to God.
roho yako na mwili wako kujikabidhi kwa Bwana, kujiacha kwa Bwana kama sadaka inayompendeza Baba wa mbinguni.
To give to God as a sacrifice which is pleases God.
Halo, tuko pamoja, tuko pamoja.
Amen. Are we together? Are we together?
Naona katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
When I see the First Thessalonians,
sura ya 5 na mstari wa 23, maandiko yanasema nini?
verse 5, chapter 5 and verse 23, the Bible, what does it say?
Maandiko yananiambia aseme nafsi zenyu na roho zenyu na miili yenu ihifadhiwe kuwa kamili
It tells me that your souls and your hearts and your bodies, they shall be holy and good, blameless,
bila lawama kwa wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo.
for when Christ comes.
Haleluya.
Amen.
Nafsi yako, roho yako, mwili wako utolewe kama sadaka iliyo hai
Your soul, your heart, your body, they should be given as a live sacrifice,
kwa kumngoja Bwana wetu Yesu Kristo.
as they will be waiting for our Lord Christ.
Sisi kanisa, sisi bibi harusi wa Kristo Yesu, tunakumbushwa asubuhi ya leo
Us as a church, as our bride of Christ, we are reminded this morning that our bodies, they shall be put together.
ya kwamba miili yetu ihifadhiwe, ihifadhiwe kuwa kamili, ihifadhiwe kuwa bila lawama.
They shall be holy. They shall be put on blameless.
Ninapozungumzia lawama,
When I speak about blame,
nazungumzia lawama ambayo bakusemee
I'm speaking about when you are blamed.
kitu ambacho haiko ulikifanya.
You are blamed for something you didn't do.
Hapana, wewe muamini ambaye ni sadaka,
You should not trust that to be an offering.
wewe ambaye unajileta kwa Yesu kila siku
You who is brought to Jesus daily,
na una malawama lawama ambazo ni za ukweli,
and you are blamed which are true.
mbingu za nani utaenda?
Which heaven will you go?
Wakikwambia ukweli,
When you are taught the truth.
asema wananisemaka kuile kanisa.
At that church, always they talk about me.
Ninapofika, mpendwa, mwili wako usiwe na lawama.
When I arrive, my beloved, your body shall be blameless.
Ninajua kama duniani, kama mtu yeyote ambaye ana pumzi ndani mwake
I know that on earth, that everybody who breathes
hawezi akakosa kulaumika.
cannot be blameless.
Hata uwe mzuri wa aina gani,
It doesn't matter how good you may be.
hata utende vyema kiasi gani, utalaumiwa.
It doesn't matter what good you do, you'll be blamed.
Lakini unapolaumiwa, jichunguze ndani mwako, jichunguze ndani mwako, ninavyolaumiwa, je, ninatenda kama na hivi?
But when you are blamed, you shall double check. You shall double check. As I am blamed, am I doing like so?
Ukigundua kama zile lawama
You should understand that those blames
ni watu wanataka kufanyia publicity,
are people that are marketing you.
wanataka kuhusisha jina lako lifike mbali.
They are marketing your name that you should go far.
Ingia kwenye chumba chako cha ndani,
You shall go in your inside room and say, thank you, Lord.
sema asante Baba, maana ninayoyapitia
Whatsoever I'm passing through, I'm an innocent person.
mimi ni innocent, sihusiki. Mwili wako mpendwa, acha utolewe kuwa sadaka iliyo hai,
My beloved, your body, it shall be given as a pleasable offering.
sadaka iliyo takatifu, ambayo ni ibada yako yenye maana.
An offering which is holy. That is your service which is pleasable.
Haleluya.
Amen.
Ninapoangalia katika maandiko
When I look unto the way
mahali ambapo tumesoma katika Warumi
where we read in Romans
sura 12 na mstari wa pili,
chapter 12, verse 1, verse 2, I'm taught that
mstari wa pili, maandiko yananiambia msifuatishe namna ya dunia hii,
you should not follow what the world says or do,
lakini mubadilishwe nia zenyu kuwa nyipya,
or you should change your behavior to be new, so
ili mpate kutambua nini iliyo mapenzi ya Mungu.
you can understand what is the will of God.
Msifuatishe namna ya dunia hii.
You should not walk according to the world.
Dunia ya leo tunavaa mwili, lakini tunataka mambo ya kuiga sana.
The world of today, we are wearing the flesh, but The world people,
ni lazima wajifunze kwetu sisi.
they have to learn from us.
Watu wa dunia ni lazima watizamie njia ya kwetu sisi.
Those people there, they have to look what we are doing.
Sisi ambaye tunamjua Yesu ambaye ni njia, kweli na uzima,
As we know that Christ Jesus is the way, the truth, and the life.
lakini tuko naenda kopia wenyewe hiyo njia.
Instead of them to copy from us, we are copying to them.
Paulo anasema msifuatishe namna ya dunia hii.
Paul says, you should not fall according to the world, but may you make God to be respectful.
Acha mwili wako umuheshimishe Mungu. Nitaka kujulisha kama wewe ni sadaka mbele za Mungu,
I want to ask if you are the pleasable offering to God.
kama vile ulivyo kanisani sasa hivi.
As you look beautiful, handsome in church now.
Mbingu ziko naangalia, ona sadaka yangu sasa ile ambayo nimejitoa nayo.
Now heaven is looking, look my offering, how it is.
Sasa tizama matendo yako,
Now look your behavior.
tizama namna unavyoenenda.
Look your act, how you walk.
Je, unaigaiga?
Are you copying there and there?
Unafuatisha namna ya dunia hii?
Are you copying the world?
Acha ndio unatuletea kanisani.
And then you turn to the church.
Acha tumuige Yesu Kristo, tumfanane Yesu.
Let us copy to Jesus. Let us look like him.
Ukitaka kuwa sadaka ambayo ina uhai ndani mwake,
If we want to be sacrificed which is alive,
jifunze kumfanana Yesu.
learn to look like Jesus.
Jifunze kumfanana Yesu.
Learn to look like Jesus.
Taka kusikia neno la Mungu.
You have to learn how to understand and to hear the word of God.
Usikuwe mtu wa kawaida kila mara.
You shall not be a usual person.
Usikuwe mtu wa kushindwa kila mara.
You should not be a failure person always.
Tamani kila mara kuwa sadaka iliyo hai,
You have to desire to be a sacrifice which is alive.
kama vile waimbaji walioimba,
There's a singer that sang
aseme roho yangu ni tayari, lakini mwili unanishinda,
that my heart is ready, but my body is heavy.
lakini naamua leo ifo nikupendeze wewe Mungu.
But today I decide I have to please you, Lord.
Wewe ambaye umekuja mahali hapa siku ya leo, kama vile ulivyo sadaka, amua kumpendeza Mungu.
You who came here this morning, as you were offering, you have to decide to please God.
Amua kuwa najitoa kama sadaka iliyo hai,
You have to decide to give yourself as an offering which is pleasing to God.
sadaka iliyo takatifu, ili mbingu zikuwe fiere na wewe.
The offering which is holy. So the heaven can be proud of you.
Utalia miaka aseme mbingu zinanisahau.
It may be possible that the heaven will forget me.
Kumbe adui wa maisha ni wewe pekee.
That your enemy of your life is yourself.
Uko unajifanya kama uko mmoja wetu,
You are acting like you are one of us.
unajifanya kama tunaenda safari moja mbinguni,
You are acting like we are traveling the same journey.
lakini wewe uko dhabihu ambayo ni ya kukufa kufa tu,
But you are the sacrifice which no value.
dhabihu ambayo haitaki kutakaswa.
The sacrifice which doesn't want to be clean.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Katika Waebrania sura 4 na mstari wa 12,
In Hebrew chapter 1, the Bible says that the word of God is alive, has power, and has a double sharp that which cuts both sides,
maandiko yananiambia aseme neno la Mungu li hai, lina nguvu na lina upanga ukatao kwa uwili, na lina uwezo wa kugawanya mwili
and it has power to divide body, to divide body, spirit, and oil.
na nafsi na mafuta, na ni jepesi kutambua mawazo ya mwanadamu.
And it is very quick to understand the thought of a human being.
Ukitaka kuwa dhabihu iliyo hai,
And if you want to be a sacrifice which is alive,
ukitaka kuwa sadaka ambayo ina uhai ndani mwake,
if you want to be an offering which is alive before God,
tambua ya kwamba neno la Mungu lina uhai.
you should understand that the word of God is alive.
Itakao kupatia ile uhai maishani mwako
When it gives you that life in you, it's the word of God.
ni neno la Mungu. Kuna tekniki ambayo inafanyika
There's a technique which is made
ambapo neno la Mungu linapotolewa,
that when the word of God is given,
inapofanya kazi ya upanga,
when it is doing the work of panga,
inapogabura gabura, inaanza kuachanisha nafsi na moyo.
when it's dividing the body, spirit, and flesh,
Ni pale ambapo wale walio wachanga wa kiroho,
is when those who are still child or children in spirit,
wale ambao watambui kama neno la Mungu ni la uhai kwa maisha yao,
those who don't understand that the word of God is alive in them.
sasa walinihubiri,
Yeah, they were talking about me in church.
walinisema.
They were gossiping me.
Neno la Mungu linapokuja kwa maisha yako
When the word of God comes over your life,
ni la kusudi ili wewe uwe dhabihu iliyo hai.
it has a purpose for you to be a life sacrifice.
Ni lazima likuponde ponde
It
Sawa.
So it can make you strength.
Atakapokuja Bwana Yesu,
When our Lord Jesus comes back, when the Lord of the work comes back, he should find you ready.
atakapokuja Bwana wa kazi, akukute uko tayari. Dhabihu ya mwili, dhabihu ya mwili ama sadaka ya mwili ni pale ambapo mtu anapojiachilia kwa Mungu mwenyewe.
The sacrifice of body, offering of body, is when a person gives himself or herself to God.
Ni pale ambapo mtu anajiachilia kwa Mungu,
Is when you surrender to God.
anasema Baba, nimeamua kufuata,
Ah, Father, I decide to follow you.
nimeamua kuja kwako,
I decide to come to you.
unifanye kama utakavyo.
Do whatsoever you want.
Mtu ambaye atakuwa dhabihu iliyo hai
The person who's willing to be a life sacrifice had to surrender to God.
ni lazima ajiache kwa Mungu, ni lazima amwachie Mungu amutengeneze jinsi atakavyo.
He had to leave God to do whatsoever he wants.
Amen, amen.
Amen.
Tumpepee Yesu kama tuko pamoja.
Oh, wave your hand for Jesus. Wave your hand, wave your hand for Jesus.
Haleluya. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Yesu.
Leave yourself to God. Leave yourself to Jesus.
Acha viungo vyako viwe tayari kwa ajili ya Kristo.
Leave your parties to be ready because of Jesus.
Acha kazi yako imheshimishe Mungu.
Leave your work to give honor to God.
Tunatia mambo yetu kila siku mbele,
We are putting our own business before.
tunatia vitu kila siku mbele.
Our own things, we are putting them forward.
Wanakuambia nenda, nenda ibadani, nenda kashiriki, nenda kajitoe kama dhabihu mbele ya Bwana.
You are taught to go to church. Go together. Go to give as an offering which please God.
Unakataa.
Ah, you refuse. You hesitate.
Nimejifunza kitu kimoja mpendwa,
I learned something, my beloved.
wakati niliposumbuliwa na hii kidole hapa,
When I was suffering with this finger here, I learned a lot.
nimejifunza mambo mingi. Nilikuwa nikikaa chini sina hata hamu ya kula,
I was sitting down, no appetite even.
hata waniite mezani nasema chuma niende tu.
Even when I was going to go to eat, I was saying, let me just go.
Nimekosa usingizi kwa sababu ya kitu kidogo, sio roho, kidole.
I could not even sleep. Only a little thing. It's not a heart, but only finger.
Nilijifunza kitu kimoja, acha tumwachie Mungu, tujiache kwa Mungu, tujitoe kwa Mungu.
I learned one thing. Let us live to God. Let us live ourselves. Let us surrender ourselves to God.
Unapokuwa na nguvu, mtumikie Mungu mpendwa.
When you are strong and healthy, work for God, my beloved.
Natumikaka.
Yes, also I work.
Mungu amenifunza kitu kimoja, amenipa bidii ya kuwa kazini,
God teach me one thing. He gave me courage to be at work.
lakini nimefika kazini,
But as I arrived at work,
mteja anakuja,
the customer arrives.
namwambia asante,
I tell him, thank you, Lord.
mkono umenikataza, siruhusiwi.
For you said that I'm not allowed.
Nimegundua kama Mungu ni yote kwangu.
I discovered that God is everything to me.
Nimegundua kama hakuna sababu ingine
I understood that there's no other reason that can depart me from the will of God.
ambayo inaweza nitenga na upendo wa Kristo. Juu ile kazi ambayo uko unajisifia,
For that work you are pushing for, you can do months in hospital.
utafanya miezi hospitalini. Bosi hata vumilia, ataleta wa kuingiza pesa.
You will bring someone to make money.
Sikuona hata mwaliniandikia fasi yangu.
I didn't see anyone who wrote on my side.
No. Ndipo unaposema hapa ni Mungu tu.
It is where I say, no, only God here.
Ni Mungu tu. Acha tujitoe kwa Mungu wapendwa.
Let us give to God ourselves.
Wakati siku ziko naitika,
As time is still available, as we still dressing ourselves, you have to make sure.
wakati wengine atia koti, jitahidi. Mimi mwenzeni kufunga hata mabuto shemizi kufunga 15 minutes
To even to put my button together, it was not an easy issue.
mpaka nahisi machozi.
I was could feel that it's better to cry.
Vitu ambavyo nilikuwa ninaweza kutenda,
What I was wanting to do, now I'm unable to do.
kwa nini nisivitende tena? Nimeamua kumwachia Mungu mwili wangu.
I decided to leave my body to God.
Kama ni magumu, kama ni mazuri, nitamsifu Mungu.
If it's suffering, if it's goodness, I praise God.
Kuna baba ambaye amenihimiza moyo sana.
There's a certain father who encouraged me a lot.
Nimemkumbuka huyo baba.
I remember him.
Nikamwambia baba, nipe imani kama na mtu kama na huyu.
I said, Father, may you give me faith like this person.
Mtu ambaye amejifunza kutoa mwili wake kuwa dhabihu iliyo hai kwa Mungu.
The one who decided to give his own body as a sacrifice
Ni Uvira.
is in DR Congo, Uvira.
Baba amepangwa kama atasimamia na atahubiri kanisani.
He was taught that he will lead the service and preach.
Walikuwa na ibada na yeye ndio atahudumia kanisani.
They were having the church, the service in the church, and he was the one to be the minister.
Binti wake mkubwa akafariki. Hakuna jiandaa kwenda kanisani pale pale, binti yake akakufa.
His first
Mkubwa sana.
daughter passed on the same day.
Tulikuwa watoto sana, tulikuwa watu wadogo kidogo.
We were not even away.
Mwanamke akataka kuanza kulia.
When the lady was about to cry,
Mama yake akataka kuanza kulia.
the mother was about to cry.
Jua mama yetu alipata karama kulia kule kwetu.
For our mother was blessed to cry.
Baba akamwambia,
The father said,
Mungu mbele.
God first.
Tayari binti yetu ametuacha.
Our daughter left us already.
Wakakamata maiti wakamlaza chumbani.
They took the disease.
Maiti
They lay in the room.
wakamfungia pale, wakasema tunaenda kwenye ibada.
The late person was left in the room and they went to church.
Sitaua ya Mungu.
I can't make the issue of God to be damaged.
Kwa sababu hata ye kulala hii ni mapenzi ya Mungu tu.
For this, there is the will of God.
Akakubeba wakaenda kanisa.
They closed, the dead person is there inside.
Hawakumwambia mtu.
They didn't tell anybody that they left the dead person.
Wakafanya ibada hadi mwisho.
The service went on as usual.
Atangaza sasa, wapendwa,
And then now he announced, my beloved ones,
tunashukuru kwa kazi ya Mungu kutendeka,
we thank God for his work has been fulfilled.
lakini tumeacha, tumempoteza binti yetu.
But our first daughter passed away this morning. We left her in the room.
Unaona, ukijitoa kwa Mungu kuwa dhabihu iliyo hai,
You will discover for you offering your body as a pure sacrifice to God,
watu wa dunia hawezi kuelewa.
the worldly people cannot understand you.
Ukijiacha kwa Mungu,
If you give yourself to God, whatsoever you are doing,
venye unafanyaka mpaka wenye ni wakironjo wataelewa.
only those people who are in spirit will understand you.
Wamoja kwanza kusema huyu baba ni mtu mbaya.
The other will say this one is not normal.
Mimi nikaelewa kama huyu baba imani yake
I understood that this father, his faith,
anajua Mungu ametoka naye wapi.
he understood where did he come from with God.
Amejua kama Mungu ndiye alinipatia huyu binti hapa,
He understood that it's God who gave me this life.
na yeye amechukua sasa, nitafanya kazi yake.
And he took back. I will do his will.
Jitoe kuwa dhabihu iliyo hai.
It's not easy.
Kwako sijasema kama it's not easy. Nimesema kama ni easy, ni rahisi kwa anayeelewa.
I said that it's easy for those who believe.
Sio rahisi kwa mwenye ni wa imani ya chini.
It's not easy for those who their faith is little.
Watu ambao Mungu akikubariki ndoa,
People, those who were blessed with marriages.
unaikala kunyumba mwezi mzima, sema utafika kanisani.
You stay home the whole month that I can't go to church.
Mimba ikitoka unakia tukuombea, hautafanya mwezi ya konje.
When there's a devotion in the house that you come, they pray for you. No off, no off.
Watu walio wa kimwili sana
Those people who are a lot in flesh,
wanasema sio hizi.
they said, no, it's not easy.
Ni yote yawezekana kuaminiwa.
Everything is possible for those who believe in God.
Ninapokuambia hii mpendwa, nataka nikwambie ya kuwa toa mwili wako kuwa dhabihu.
When I tell you this, my beloved, I want to encourage you that give your body to be sacrificed.
Acha watu waone imani yako.
Let people to see your faith.
Sio juu umefisha sema unafika sema kama jua mkeni angalia na acha Yesu.
It's not because someone passed away in your family and they didn't come to give you a visit and say, no, I mean, that one left.
Ule amemaliza, mwacha aende.
He finished or she finished the work.
Acha wafu wazike wafu wao.
Let's go.
Sisi tunadili na mambo yetu.
Let the Bible says that let the dead bear their deads.
Mungu mbele mpendwa.
God first, my dear.
Hapa ambapo tulipo, Yesu alipokuwa akiwaambia wanafunzi wake,
Here where we are, Jesus, when he was telling his disciples,
hii mwili ni dhaifu, lakini roho ni razi.
this flesh is weak, but soul,
Sasa ukitaka kusikia sana mwili,
if you will hear too much the flesh,
hautatoa mwili wako kuwa dhabihu.
you can't give it to be a sacrifice.
Ukisikia maumivu ya mwili,
If you feel the suffering of the flesh,
utajifungia mwako, utajitoa kwa Mungu.
you will be in your room, you can't go to for God business.
Amen, amen.
Amen.
Acha tuone sifa za mtu ambaye anayekuwa dhabihu iliyo hai.
Let us see the pledge of somebody who gave to be a sacrifice, which is life.
Mtu ambaye amejitoa kwa Yesu kinaganaga kaingia yeyote.
The one who Himself for Jesus and he entered fullness.
Mtu ambaye ameacha mwili yake kwa Yesu
And there's somebody who left his body to Jesus
ni mtu ambaye utakatifu ni kipaumbele kwake.
Is the one holiness is a purity.
Ni mtu ambaye hawezi akaishi pale ambapo ametenda dhambi.
Is somebody who can live where there is a sin issue.
Yeye anatamani tu nimpendeze Mungu.
Desires to please God.
Anatamani nipendeze mbingu.
Desires to please heaven.
Na akianguka kwenye dhambi
And when sin comes,
ni kama amepoteza mzazi.
it's like the parent passed away.
Anashindwa kumfurahisha Baba wa mbinguni.
I failed to please my father.
Anza jiuliza, nishafanya dhambi sasa hivi.
And now I offend him.
Na leo ni dimanche.
And today is Sunday.
Nenda jionyesha mbele ya Mungu, nimechafuka.
How should I go to show myself in the church?
Wewe ambaye ni dhabihu iliyo safi,
You who is the whole sacrifice, you have to learn how to live in holiness.
taka maisha ya utakaso. Taka maisha ya kutaka kujisafisha kila mara.
You have to learn how to make yourself clean every day.
Usijifanye rafiki wa dhambi.
You should make yourself to be a friend to a sin.
Asa nimefanya dhambi,
I sin.
sikunywi meza.
I can't go to Holy Communion.
Sasa unakimbia nini? Njoo dawa.
Is it the cure for you to run?
Tafuta mtumishi, tengeneza kuwa sawa, tumia meza ya Bwana.
Look for the servant of God, prepare everything, make yourself holy, and go to continue.
Kuna siku utakapokimbia meza ya Bwana sio kwa sababu ya dhambi,
There is the day that you will run from the Holy Communion that because of the sin,
unaenda unagongwa kule, unahamishwa dunia.
you go there along the way, you are crashed with the car and you go.
Utavalisha mtumishi lawama, aseme umemaliza katika mavazi meupe.
You will blame the servant of God that they should give you also the white cloth.
Aseme mpendwa ametuacha, amehamishwa mbingu ya saba. Ya wapi?
Yes, our beloved ones left us, has been taken in seven years.
Utatiwa kwa mbingu ya sekanti. Juu uelewe vizuri sasa.
You go to the fifth ones.
Taka maisha ya utakaso.
You should learn to live the holy life.
Amen, amen.
Amen.
Mtu ambaye amejitoa kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu
Somebody who gives himself or herself to be a holy sacrifice to heaven.
hana maisha ya kifafa.
He doesn't a life of cripple.
Toka yeye ni kuanguka kila siku.
He's not a person who falls down every day.
Wanapoita watu njoo kwa Yesu,
When they call people to come to Jesus,
ye nilifuata na dhambi, anakuja
yes, I sin to God, I go, let me go.
kesho tena.
Tomorrow again,
Habari ya kutubu ni kuacha.
the solution is just to leave sin.
Lakini wanajifanyia sema ndio style yangu ya kuanguka kila siku.
But now you are living like it's a style of life.
Utaanguka, utakosa dawa.
You will fail and no cure will come.
Hatuna saa dunia, utafaa plani, hatuna muda.
You remember that our time is limited on earth.
Nikikwambia kama uwe tayari,
I told you to should be ready.
usikuwe stari wa kufanya dhambi.
You shall not be a star to make a sin every time.
Kuna watu ambao dhamiri zishakufa.
There are other people which questions are no more.
Anafaa dhambi, anakata ni sawa.
When a person sins, he says, no, it's normal.
Anaongezea na dhambi ya pili na ya tatu.
The second one on top.
Anasahau anaye kama Mungu amesahau.
It's normal. He forget. It's normal.
Utabakia munjia.
You remain behind.
Utatuimbia hapa, utahubiri.
You will see here, you will preach here, but you remain.
Utafananishwa na wale tumefukuza mapepo kwa majina yako Baba.
You will be like those ones who said, we chase, we cast the devil, we cast the devil spirit on your man.
Ase sikujui. Sikia hiyo jibu.
Hey, my brother, I don't know you.
Umepanda milima. Sikujui.
I don't know you. Imagine that answer.
Acha maisha ya kifafa mpendwa.
Live this crippled life, my
Acha maisha ya kushindwa shindwa.
the life of failing.
Hiyo maisha itakuacha pabaya sana.
That such life will leave you very bad place.
Amen, amen.
Amen.
Maandiko yanasema katika Waebrania 6
In Hebrews 6, the Bible says, verse 4 until 6, that
sura 4 hadi mstari wa 6, aseme kwa maana hao ambao
because those ones,
wamekwisha kupewa nuru
they were given light
na kuonja kipawa cha mbinguni
and they were given the power of heaven
na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu
and to be transformed, the outcome of the Holy Spirit,
na kusikia neno la Mungu lililo nzuri,
and to listen the good word of God.
akisha baada ya hapo wakaanguka.
And after that they fell.
Aseme hawastahili kurejeshwa tena upya,
It's not going to be brought back
kwa maana wao wanamsulubisha Yesu mara ya pili.
because they are crucifying Jesus for the second
Siku.
So now you are carrying yourself that I failed, I failed. The mess is still there. I will start again.
Sikatai kama Mungu si wa rehema.
I didn't deny that God is not a merciful God.
Mungu ni wa rehema, lakini
For sure He is a merciful God, but
yeye ndiye amelunguza Sodoma na Gomora,
He is the one who burned Sodom and Gomorrah.
na ni kwa nguvu zake.
And with His power.
Sasa ukifanya fanya gangi mu Yesu,
And if you carry yourself in Jesus,
aseme hawezi nigusa, nina mapete saba.
that they can't touch me, I have a rent.
Ni hatari sana.
It's a very dangerous.
Nimelia sana niliposoma mahali hapa.
I cried a lot when I read here
Ase wale wenye wako mkanisa, wale ambao wanasikia neno lililo zuri,
that those who are in the church, those who are listening to the good way,
wale ambao wamekwisha kuonja nguvu za Roho Mtakatifu.
those who tested the power of the Holy Spirit,
Ukianguka mpendwa,
when you fail, my beloved,
kuna gharama ili msamaha utokee kwako.
for you to raise again, you will work a lot.
Mwili wako itakuwa dhabihu ama sadaka namna gani kama unataka maisha ya kifafa?
Your body, how is it going to be a whole sacrifice?
Unataka maisha ya hivi hivi tu.
You just want a normal life.
Halo.
Hello?
Je, kuna mtu mmoja mpepe Yesu Kristo kama tuko pamoja?
There's anybody to wave the hand for Jesus if we are together?
Mtu ambaye ni dhabihu
The person who is a sacrifice, which is alive to God,
iliyo hai mbele za Mungu, anamuona Mungu katika kila masituation anayopitia,
he sees or she sees God in every circumstance he passes.
katika mazuri na mabaya.
Good or bad, you shall see God only.
Wewe muone Mungu, usione watu.
You do not see people.
Hapana. Ukiniona mimi Exauce,
If you see me, Benjamin, you will live
utaacha. Aseme juu ya Exauce.
because of Exauce.
Muone Mungu.
See God.
Mbingu ziko na tarajia zikuone wewe unasimama.
Heaven, they are willing to see you standing.
Mbingu zinasubiri zione wewe ukisimama kwa zamu yako,
Heaven are willing to see you standing on your duty.
lakini wewe unafanya sambla.
But you are acting like.
Nikiona wale ambao wamepitia magumu,
If I see those who pass the difficulties, I see Job.
namwona Ayubu, mali yote amekwisha,
Well, everything has finished.
watoto wamekwisha, lakini amemwona Mungu.
Children finished. But he's still looking at God.
Hata mkiwa akianza mwambia,
And he told, even the wife said,
somo tukane tu huyu Mungu.
can you even deny him?
Akasema mtetezi wangu yu hai katika magumu.
And he said, my defender is alive in everything.
Sasa wewe kama ili gumu ya kidogo inaweza kufanya uachane na Yesu,
So you, even a little difficulty is making you to leave the cross.
utakuwa mgeni wa nani?
Where will you be?
Utakuwa mgeni wa nani mpendwa?
Where will you be, my beloved?
Acha tujitoe kuwa dhabihu zilizo hai.
Let us give ourselves as a holy sacrifices.
Acha tumpendeze Baba wa mbinguni.
Let us please the Heavenly Father.
Acha Baba tuwezeshe,
Let our Father to have unto us.
ili siku moja tuambie hawa ndio wameshinda ziki ya dunia.
So we can be taught one day that these are the conquerors of the world.
Aseme atawafuta machozi
And then he said that he will weep out the whips.
waliolia duniani.
Those who have been crying in the world.
Sasa unataka wakufute kunini?
So how come will you want you to be wiped?
Unatia mambo yako kipaumbele,
And you are putting your own forward.
unashindwa kujiacha kwa Mungu.
Instead of putting yourself to God and telling him, I'm here.
Umwambie Baba, mimi hapa, unifanye kama utakavyo wewe.
Do as you will.
Haleluya.
Amen.
Nataka kwenda kumaliza.
I'm about to finish.
Acha tuende kuona milango mitano ya ufahamu.
Let us see 5 doors for knowledge.
Mwili ambao tunaovaa,
The flesh which we are wearing.
mbingu imeandalia mambo ambayo ni matano, ni makubwa.
The heavens prepare 5 strong issues.
Kama wewe ukielewa na kuyasikia hayo mambo na kuyakamata vizuri,
If you will understand and hold over them, you will conquer.
utashinda. Amen, amen.
Amen.
Les cinq sens humains.
The 5 reasons to overcome
Kuna ya kuona,
is the one to see.
kuna hii ya kunusa,
The 5 senses for the body.
kuna hii ya kusikia guu ama ulimi,
The one to see, to smile, to hear,
kuna masikio
ears,
na kuna mwili wa tushe mapo.
the skin.
Amen, amen.
Amen.
Utakapoweka macho yako vizuri,
If you can take care of your eyes,
utakapoonesha macho yako njia za mbingu,
if you can show your eyes the good way,
hakika utakuwa sadaka iliyo hai mbele ya Mungu.
truly you will be the good sacrifice to God.
Mungu Mkristo wa kweli anajua aangalie nini na siangalie nini.
A true Christian knows what to look and what don't look.
Kuna vipindi ambavyo Mkristo hastahili kuangalia hata kwenye TV.
There are certain periods which people, they don't have to look onto the TV.
Shetani anatumika kitofauti hizi siku.
In our days, the devil is working differently.
Na anadhibiti watu wanaona kama ni ustari.
And is taking people to see like ash. Now this is the fashion.
Macho yako imuone Mungu.
But your eyes should see God.
Ione vinavyompendeza Mungu.
Should see what pleases God.
Hapana macho yako ikuwe tu ya kuangalia majipe ya wadada.
Your eyes should not just see anything around.
Utakuwa sadaka gani sasa mbele za Mungu?
Which kind of offering will you be?
Haujaona tu kidogo pantaloni inapita mpaka roho haiko tena kanisani.
Once you see a nice genie passing there, your heart is no more in sight.
Kama pantaloni haikuingia kanisani ni macho kwa kama uwepo haiko.
If that trouser didn't enter the church that Sunday, you said, no, no power there that day.
Siji hapa kwa ajili ya mtu.
I'm not coming here because of somebody.
Naja ili nimpendeze Baba Mungu wa mbinguni.
I'm coming here daily to please my Father.
Sasa macho yako ukilea mbaya
So if you keep your eyes anyhow,
itakuacha pabaya.
they will leave you anyway.
Amen, amen.
Amen.
Kuna hii ambayo naita pua ambayo inafanya kazi.
There's this one you call nose, which is working always.
Nilikuwa nikijifunza kwa ajili ya kazi ya pua.
When I was meditating over the work of the nose,
Nikagundua kwamba pua inasaidia kupulula pumzi
I understood that the nose helped me to pull the breath
na kuchambua kila rehe mbaya ama nzuri.
and to discover which is good aroma or bad.
Wewe ambaye ni Mkristo unayetaka kwenda mbinguni,
And you who is a believer willing to go to heaven,
tambua ni ipi chakula ambayo itakusaidia kwenda mbinguni.
you should learn and understand which kind of food is helping you to go, to travel to heaven.
Usiwe mvuguvugu
You should not be any person.
hata chakula ambayo sio faa wewe unakula.
Even a food which is not good for your health, you swallow.
Ni pale ambapo tunakutana Wakristo walioamini.
Is where we find the Christians who believe.
Unakutana wamejaa na miziki ya dunia hii.
Now you found that also they are enjoying the worldly music.
Roho ya kuchambua kama hivi ni vya mbaya ama kunusa hivi sio ya kwa Baba wa mbinguni
The spirit of discernment, they no more there.
imeondoka.
They can't even search, this one is good for me, this one is not.
Ni vema ungevala maski basi. Juu si nusu.
It's better to put always your mask so your nose cannot be bringing any breath in your nose.
Mungu ana sababu kubwa kupatia ile mapua.
God has a lot of purposes to give you that nose.
Acha niende kwa tatu.
Let me go to the third one.
Ulimi ya kusaidia mtu asikie guu ya kitu.
Tongue. Tongue. Tongue to help you to test for something.
Sasa wewe Mkristo unasema nenda mbingu,
Now you a believer who is saying that you are going to heaven,
ulimi wako hauchaguli nitasema nini na sitasema nini.
your tongue doesn't choose what to speak and what to don't.
Actually unasema Yesu akija atanikuta niko tayari.
And you are declaring that when Jesus comes back in front of me, I'm ready.
Mbingu sio ya tate.
Heaven is not for our grandfathers.
Maana maandiko yanasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji
For the Bible says, since the time of John Baptist until now,
hata sasa hii ufalme wa mbingu wapatikana kwa nguvu.
the kingdom of heaven is found for the courageous ones.
Kama wewe umejichagulia fungo ya kusema sema hovyo,
If you choose the key for gossiping or to speaking anyhow,
hautaweza kumpendeza Mungu hata siku moja.
you can't please God even any single time.
Utakuwa unachokea bure mpendwa.
You will be wasting your time for nothing.
Hakuna kibasa kisikuwe kwa Yesu
It's nothing bad like to be in Jesus and you don't look like him.
na usifanane Yesu. Heri unabaki kule.
It's better to remain there.
Labda neema ya wokovu ikikutana itakuleta utakuwa sawa.
Maybe if the grace of salvation can meet you, then it will bring you back than to hide yourself.
Pale ya kujificha. Hakuna mchawi wa mbaya sana mwenye anaficha mkanisa.
There's no a bad witchcraft like somebody who hides himself or herself in the church.
Unaona vitambara vya umu.
You put your clothes until here, even your face they can't see.
Kumbe uko na helikopteri inaruka usiku.
But your airplane, the night airplane is working daily.
Amen, amen.
Every night your airplane, amen.
Amen, amen. Ulimi wetu Inaweza kukukosesha mbinguni.
Your tongue can make you to miss heaven.
Sio kila kwenye wako naongea ndio na wewe utachangia.
It's not every meeting you're supposed to share or to speak also in.
Kuna watu ambao watabeba laana ambayo ilitokea.
There are certain people who take cases where they don't know where those cases came from.
Sema hii hapana, hii hainioni. Hivi havinifanani hivi.
You have to discover, to decide, no, this one is not my portion.
Acha
Let me speak this one.
twende kuya nne
Let us go to the fourth one.
ambayo ni masikio.
Our ears.
Heri mtu asiyekaa katika shauri ya wasio haki.
The Bible says that is a better person who doesn't go to the meeting of those who are not righteous.
Usianze taka kusikia sikia na venye vitakusaidia.
You should not desire to listen to anything.
Ukitaka kwenda mbinguni ama ukitaka mwili wako kuwa dhabihu inayompendeza Mungu,
If you are willing that your body shall be a holy sacrifice to God,
somesha masikio yako, edike masikio yako,
you should give a certain good education to your ears.
ili Yesu akikuya isikukoseshe mbingu.
For when Christ Jesus comes, you should not miss heaven.
Taka kusikia neno la uzima ambalo litakusaidia.
You should will to listen to the word which will direct you to heaven.
Hapana kwa Mkristo aseme mwenye aseme alimbatiza lisikio njoo kubatiziwa.
You should not be saying, no, he was baptized, but this ear was not baptized.
Unaweza acha ugali basha kusonga sasa nenda sikia news.
You can leave even the papa on the table, but you go to listen to the gossip which they are gossiping in the streets.
Ukigongewa kule sasa.
If a car crashed you,
Hey, baba pastor kiani ombea nimesumbuliwa.
Esh, Pastor, Esh, I meet also this.
Lisikio sema nichukua niende kuna news.
And your ears, yes, hey, there, it's happening there.
Mnibebe Mbeya. Tutakupeleka.
We take you there.
Akili ya kukutoa kule.
But to take you back from there, come to speak.
Kia sema vya ulisikiaka. Utakauka.
Come to testify what you heard.
Acha tutoe mili yetu ya dhabihu ambayo inamstahili Mungu.
Let us give our bodies to be sacrificed which please God.
Ya mwisho na kumaliza ni hisia.
The last one, our flesh, our skin.
Ile nao inakupatia mapenzi, hisia, kusikia joto, baridi, nini.
What your feelings?
Sasa kuna watu ambao walikuwa na kawaida kule kwetu nyumbani,
Back home, there are people who are having this usual life.
kama mtu ameoa,
When somebody get married,
ni yeye ndiye anastahili kunawa maji ya moto.
he's the only one who is supposed to bath hot water.
Sasa mwili wako ukikupeleka ovyo, utapenda kwenda kunawa na hujaoa, utaenda kupigia maji ya moto.
To shower hot water is only one. Also, you want to go to bath when you are not even yet married.
Amena. Mimi naomba mpendo, sio kwetu maji ya moto ni ya kila mtu, hata na simu ananawaka.
Amen. Back home, hot water is not for everybody.
Tumepata neema huku. Utaenda na maji ya watu ya moto kunyumba.
You go there in the bathroom, you find somebody's water which is hot, they already prepared there, and you just pour yourself there.
Sasa damu yako ya moto ikichemuka ndani mwako wewe kijana,
Now, as a human being, as a youth, when your blood boils, you have to give your body discipline.
discipline mwili wako. Paulo anasema kama mwili nakushinda oa.
And as Paul says, if your body is unable to be patient, marry.
Sasa kama mie bado sijatoka ningaiki najiweza, nikishindwa nitaoa kesho.
So it means if he will exhaust is still like that, it means he's still healthy to do so. If the body will let him, you have to, he'll do so.
Sasa hisia zako ama mchemko wa damu
Now your feeling when your blood is boiling,
ukizipatia nguvu maishani mwako,
and when you give the opportunity,
hautakuwa sadaka kumpendeza Mungu.
you can't be a pleasable sacrifice to God.
Yesu atakuwa anaangalia mwenye alikufiaka, anasema Mungu wangu,
And when Jesus looks at to you, yes, I gave myself for this one.
huyu naye huyu nimemfia huyu kweli.
Also this one, I gave myself to this one.
Anajipatia mapete yeye anajifanya kama ni star international.
He is giving himself the rent and say, oh, he's the only one.
Kutongozewa sana sio ustare baba.
Hey, my dear, to be proposed a lot is not to be the star of the world.
Nina huruma sana kwa wadada baba mpendi Yesu.
I'm very pitiful for those ladies who don't love Jesus.
Shetani hapo anapigana sana wadada amewaonaki.
The devil is fighting with those ladies who don't see.
Nimempoteza mpendo wangu kwa miezi ambayo inaisha.
I lost my love past months.
Dada amekuwa ananifurahia sana, tumesoma naye.
Is a lady who was pleasing me. We share the school together.
Nilipoona picha yake ya ndoa kwenye Facebook mwaka uliopita,
When I saw the picture of his marriage on Facebook,
nikafarijika sana. Nikasema Mungu amemjibu dada yangu.
I was encouraged and said, no, God has answered my sister.
Kumbe dada ameingia kwa jamaa sio.
Without knowing that my sister went to a wrong family.
Hauna maombi mwaka moya mundoa na unahamishwa dunia.
You have no prayer. 1 year in marriage, and God takes you back.
Sasa mwili ikikupeleka unashindwa hata kukumbuka kama pastor wako, unamwambia sijoka pastor gani kale akana moto juu ushapenda.
When the flesh, when your feeling is pushing you and you are saying, hey, which kind of pastor is that one?
Juu ushapenda unafanya sambla.
Which kind of pastor is that one?
Utaangukia.
Mfupa.
Utarudia kinyume nyume.
You fall by using your head backward.
Tusimame kwa miguu yetu, tusimame kwa miguu yetu.
Let us stand up.
Acha tumwambie Bwana Mungu,
Let us tell God, I'm here.
mimi niko hapa, mimi ni kama dhabihu.
I'm like a sacrifice.
Nimeamua leo nikupendeze wewe Baba.
I decided that I should please you today.
Nimeamua leo niwe dhabihu iliyo hai na safi na takatifu, ili kote nitakapopita Bwana
I decided that I should be sacrifice which is alive. So wherever I will pass, Lord, they should see you.
wakuone wewe, wakuone wewe, wakuone wewe.
They should see you only. They should see you.
Tutaenda kwa hali ya maombi, tutaenda kwa hali ya maombi, tumwambie Mungu atuwezeshe.
We're going to pray. We will pray. Tell God to I want to us.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let us stand wherever we are.
Lakini naona watu wanaketi, sijui kama waelewi ni nini ambayo tumeizungumzia.
Some they see sitting, it seems like they don't understand what is happening.
Amen, amen.
Amen.
Tuombe Mungu, tumwambie Mungu atuwezeshe.
Let us tell God to give us power.
Mwambie Mungu, nimesikia mausia yako kwa siku ya leo.
Tell God, I heard about you today.
Niwezeshe kuwa dhabihu ya kukupendeza.
Give me power to be a sacrifice to please you.
Nikutumikie kwa muda unaofaa na muda usiofaa.
To work for you for a good and a bad time.
Ili siku moja nipokee iliyo taji yangu.
So one day, I shall receive which is my
Karibu kwa maombi jioni.